Chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga cha Mapinduzi chajenga nchi. Oh, chama CCM chajenga na Samia CCM chajenga na Kinana CCM chajenga nchi. Na Chongolo na CCM chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga nchi. Chama chetu cha Mapinduzi chajenga.
CCM oye! Karibu mwenyekiti.
Uchungu wa mwana. Mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yetu Yona Sonelo almaarufu Rungwe, baba yetu mwenyekiti wetu mstaafu wilaya ya Kinondoni na mkufunzi wetu kwa siku ya leo, katibu wa wazazi, mjumbe wetu wa baraza mkoa, wajumbe wa kamati ya utekelezaji, viongozi wenzangu, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Ni kawaida ya Chama cha Mapinduzi ikishamaliza chaguzi, imekuwa ni utamaduni kwamba viongozi wanapokuwa wameingia madarakani hawana budi kupewa semina, kwa sababu kuu moja, inawezekana walioingia ni wageni, inawezekana ni wa siku nyingi vile vile, na inawezekana wengine wana uzoefu, lakini kuna kusahau. Kwa hiyo tukafikiri kwamba ni vyema waweze kupata semina kwa ajili ya waweze kufanya majukumu yao katika hali ya usahihi na kwa kujiamini, wakijua wanafanya nini, na si kwa ajili yao tu peke yao. Tunaamini kabisa semina watakayokwenda kuipata watakwenda kuwashusha katika matawi yao ambayo wanatawala, ili kwamba wale nao waweze kupata shule sahihi, ili iweze kuwawia rais kwenda kutawala kule chini, na hatimaye tuweze kutengeneza kitu kimoja na lengo moja la Chama cha Mapinduzi la kuweza kushika dola. Ndio maana leo umeona tumekusanyika katika kusanyiko hili la leo siku ya Jumamosi kwa ajili ya kupata semina kutoka kwa makada wetu wazoefu wa Chama cha Mapinduzi, ili waweze kwenda kutumia elimu hiyo kwa ajili ya kwenda kufanya haki kwa viongozi wenzao wa chini yao. Ndugu mgeni rasmi, kwanza tunakushukuru kwa kuitikia kuja katika semina yetu kutufungulia. Wasiomfahamu mzee Rungwe, na akawa kamanda wa vijana katika mkoa ule wa Mbeya, na sasa ni mchumi wa mkoa wa Mbeya. Lakini zaidi ya hapo vile vile mzee Rungwe ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Kwa alipo hapa ni bosi wetu CCM oye. Kwa hiyo ni kada mzoefu, na mara nyingi tukubali kutumia makada tuwe nao. Unajua kuwa mwakilishi wa mkutano mkuu wakati mwingine unakuwa una activities nyingi za kufanya, lakini tukiwa na upendo kuweza kuwatumia wakati mmoja kwa njia moja au nyingine, nao wanachangamka kwenye jumuiya zao na katika chama, kwa sababu ni makada ambao wametumikia chama kwa muda mrefu. Kwa hiyo mzee wangu, jisikie huko nyumbani, karibu Ubungo, tunakupenda na tunakujali na tunakushukuru kwa sababu umetujali hata sisi. Tunajua una shughuli nyingi za kwako mwenyewe za kifamilia na una shughuli za kwako mwenyewe za biashara, lakini umetuthamini sisi Ubungo kuja kutufungulia semina yetu. Tunakushukuru sana, karibu sana, na nisiwe na maneno mengi, nisikuchoshe kwa sababu na muda wenyewe unakimbia. Kwa kusema kwa maneno machache hayo niseme kwamba karibu na nikukaribisha kwa ajili ya kutufungulia semina yetu. Karibu.
Uchungu wa mwana. Wazazi oye! Wazazi tupo. Asante sana mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wilaya ya Ubungo, katibu wa wilaya ya Ubungo, pamoja na wote waliokaa hapa mbele. Nipende kuwashukuru sana Kwa kuwa pamoja na nyie wakati huu. Kama alivyozungumza mwenyekiti, alivyonitambulisha, mimi nilikuwa mwenyekiti, ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi wa mkoa wa Mbeya, lakini ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Kabla hazijafutwa hizi kamanda, mimi nilikuwa kamanda sana zaidi ya miaka 15 Ilala. Kwa hiyo ukizungumza Rungwe Ilala wananifahamu sana, lakini nilikuwa kamanda wa mkoa wa Mbeya. Mbeya walikuja kunichukua, haiwezekani, huyu wa kwetu, huyu wa kwetu. Watu wengi wanapenda kugombea gombea vyeo. Basi mimi ningekuwa nagombea mengine hata ubunge ningekamata sana au vyeo vingine, lakini mimi nikasema mimi nitakuwa mmoja wapo wa kusupport chama changu. Na kweli kwa kipindi chote chote nikiwa kiongozi kwa ngazi hizo nilizowaambia, nimeendelea kusapoti chama kwa nguvu zote na kwa akili zangu zote. Shukuruni sana, lakini niwashukuru kwa mapokezi mazuri. Nimefurahia sana mapokezi yenu, na hasa kwa maandalizi ya semina hii, kueleweshana miko, maadili, unaona, ili tusonge mbele. Mtu mwingine amechukua fomu tu, kuna uchaguzi huko akachukua fomu ameingia, hajui afanye nini, yupo yupo tu, baadaye anaweza kaingia hata sehemu ambayo hairuhusiwi. Lakini lingine nizungumze, hongereni sana kwa wale walioingia kwenye uchaguzi na wakashinda. Nataka nizungumze kuwa sisi tuliochaguliwa hapa ni walinzi wa Chama cha Mapinduzi, na hakuna jumuiya tajiri kama wazazi. Tukichukua investment tulionazo sisi jumuiya ya wazazi taifa mpaka huku chini, sisi tunajiita ni matajiri. Biashara ambayo tunaifanya, mfano mashule nini, ni biashara ambayo inaruhusu mianya watu wengi kuingia kwenye biashara hii. Kwa sisi wafanya biashara, unapofanya biashara ikiingia unakuwa na malengo ya kwenda hivi. Lakini kama anapo wewe mwenyewe umeanzisha biashara, kuna watu wengi wanachomoa, wanaiba, wanachukua, sio rahisi, utabaki mark time au kafilisika. Ndio biashara sana za mashule yetu Tanzania ilivyo. Ni biashara ambazo zina mianya sana ya kujipatia watu hela. Wenzetu vijana au UWT walikumbuka kufanya investment ambao hata ukimwachia Rungwe hiyo hapo, si tunataka tu kwa mwaka milioni 200 au milioni 500 zinaingia kwenye akaunti. Sasa akaunti unaweza kuanza kuzichukua, lazima uzipangie matumizi, hata kama utadokoa, lakini hautadokoa kama vile zilivyo za kwetu zile. Lakini ukienda kwenye evaluation utakuta tayari kwa jumuiya ya wazazi ni tajiri kuliko jumuiya zingine. Kwa hiyo nilikuwa sasa hivi tuwe na fikra ya kuwekeza vitu ambavyo havihamishiki. Unajenga majengo ambayo sema nikisema bwana nikimpangisha jengo hili najua kila mwezi nitapata milioni 40. Ukipata milioni 40, ndio maana wenzetu UWT na vijana wanaenda. Sisi kila siku tunalia njaa. Kila siku tunalia njaa. Haiwezekani kiongozi yoyote wa kitaifa akaamua kuwa aende akauze jengo la vijana pale.
Au akauze wapi? Haiwezekani. Lakini huku nyuma sisi iliruhusu hiyo. Mkijadili kwenye kamati ya utekelezaji tukauze shule ile, unauza. Sijui kama ninavyonielewa sisi ni matajiri, lakini utajiri wetu umeruhusu mianya kila mtu kuchomoa chomoa. Kila anayetaka kuingia kwenye madaraka, iwe kwenye kata, iwe kwenye wilaya, iwe kwenye mkoa, tumeruhusu kila mtu kuingia kwenye miradi hiyo kuchomoa chomoa. Na utakuta watu wengine hata inapofika wakati wa uchaguzi wanagombea vyeo kufa na kupona, ili mtu aingie alafu baadaye apate mianya hiyo ya kuchomoa chomoa. Wazazi oye! Naona mmekaa kimya mnanisikiliza. Nataka niwaambie pamoja na semina nzuri ya mkufunzi wa leo atakayowaletea, lakini viongozi tufikirie mbinu nzuri. Sio mna kiwanja chenu huko, oh, tujenge hospitali kama ya ndugu yangu hapa mwenyekiti hapa. Mbona yeye anapata hela nyingi sana? Usimamizi wa kulinda hizo rasilimali zenu mnaweza? Kesho umeondoka, anakuja mtu mwingine. Hata kama utasema mimi nitasimamia sana, imefika miaka 5 anakuondoa, anakuja mwingine, huyo ndio atakula sana. Lakini kama mmejenga jengo, hata kama watakula, itabaki jengo liko pale pale. Alafu kwa sababu zile fedha zinapolipwa zitaingia kwenye akaunti. Ile akaunti kuirubuni ili kila mtu achukue, itakuwa kazi. Na watu wengi mtachukua, kamati ya utekelezaji itajua, wazazi mtajua. Kwa hiyo ninawaombeni pamoja na mnaendelea na semina yenu, mnaporudi lazima mfikirie miradi gani ambayo itakuwa inatuvusha. Mradi mwangalie huu mradi utakaoufanya, hata kama tutatumia muda mrefu sana kuumaliza, lakini uwe ni mradi ambao utakuwa unatuvusha kama jumuiya. Lingine nataka niseme hivi, nafikiri ndio semina atakayokuwa anazungumza. Watu wanaingia kwenye uchaguzi kama wazazi, anakuwa hana uchungu hata kidogo na chama wala jumuiya, hana uchungu. Ye amekaa, amekuwa ni sijui ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji au sijui wa malezi, anakuwa hana uchungu. Hata wanapokuja wapinzani wanatuletea mashambulizi, sisi mara nyingi sana tunaanza kuungana na wapinzani. Tena kweli Mama Samia bwana hajafanya hiki na hiki. Sasa sisi tumechaguliwa kama nini? Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutetea. Hata kama tuna udhaifu wetu, tutaumaliza ndani ya chama chetu udhaifu wetu. Akitugusa mtu tunaamka kama sisimizi kushambulia. Lakini tuondoe ile nini ya kusema mimi nimeingia kwa ajili ya kujitafutia uchumi binafsi. Tuseme tumeingia kwa ajili ya kukitetea chama chetu cha Mapinduzi. Hii itakuwa ni nzuri. Na unapofika wakati wa uchaguzi, kweli watu wanachukua fomu, lakini wanakuwepo bora kwa kuangalia na ambao sio bora. Lakini unamjua huyu na kwamba unamjua huyu, tunaingia mwaka kesho kwenye serikali za mitaa. Unamjua huyu hata akisimama tutakwenda kupigwa. Lakini ameleta mahela nini na nini, huyu amenipa mimi shilingi 50,000 bwana, huyu huyu. Mtakuwa mkitendea chama. Kama mtu analeta hela, chukua weka mfukoni, kula ni siri yako. Kuliko kweli unakwenda kumpeleka mtu ambaye anakwenda kutuangusha mbele. Na uchaguzi wa serikali za wa mtaa ni dira Ya CCM ushindi wa mbele. Tukifanya mzaa mzaa kama tulivyofanya mzaa huko nyuma, kwa kweli tutatwanga. Lakini nina imani sisi tuliochaguliwa sasa, tumechaguliwa sasa, nafikiri na mtapata semina nzuri kabisa ya kutufanya sisi tujiandae namna ya kufanya nini, kufanya kazi. Kugombea, usipokuwa na hela huwezi kugombea CCM. Yaani hali inakuwa ni hali mbaya sana. Tunawacha watu wazuri sana kwa sababu ya hela. Siku hizi wanasema kila kitu ni hela. Kila kitu ni hela. Kwa hiyo mtu anayejipima kuwa mimi sina hata senti tano anarudi nyuma, lakini huyo ni mzuri sana wa kutuweza hata kutuvusha katika chaguzi zote. Jamani, hebu tubadilike. Tubadilike, tuambizane sisi kwa sisi. Jamani, mtu angetuletea hela, sisi tunamtaka mzuri ambaye ataongoza nini? Jumuiya yetu. Au mtu mzuri atakayekuja kuongoza nini? Chama chetu. Au mbunge mzuri ambaye akisimama mbele ya watu anasema kweli huyu wananchi watafanya nini? Watamchagua. Ngaza yuko wapi? 200,000 nakupa. Na watoto wale watapewa 100,000, watagawana gawana shilingi ngapi ngapi zile. Lakini umenifurahisha sana, huo ni ubunifu wa hali ya juu. Sijawahi pata ona. Tunataka uendelee kukisaidia Chama cha Mapinduzi na kuhamasisha kwa namna hii. Na kwanza mwanzoni wakati naanza nilisema nashukuru kwa mapokezi yenu mazuri. Na wapo ambao walitetea nafasi zao walishinda, lakini wapo ambao wameingia kwa mara ya kwanza kwenye CCM. Ni kujitolea. Kama mmefuata maslahi, maslahi CCM hayako. Mwisho ndio unapoingia katika wizi, kuuza mali ya jumuiya, kupanga mikakati. Tufikirie namna jumuiya yetu itakwenda mbele. Tusifikirie namna ya kupata kwenye jumuiya yetu. Nafikiri na Mungu atatusaidia. Wilaya yetu tuna ofisi moja, jumuiya zote ziko humo ndani. Nikamwambia sasa sinabidi sasa kama wazazi ujitoe mhanga tujenge ofisi ya kwako mwenyewe, si ndio bwana? Akasema ndio hicho ninachofikiria. Mimi namfahamu huyu kijana ni mwadilifu sana. Kama atabadilika basi itakuwa ni shetani tu. Lakini ni mwaminifu. Hata mngekuwa na miradi ya kwenu, kama ingekuwepo kwa kipindi ambacho yupo, mngesonga mbele. Hana ile ubabaishaji, njaa zipo. Lakini njaa ukiendekeza sana njaa wala ikusaidii, kila siku nakuta njaa ipo. Na tumekaa na mwenyekiti pale, nikanajaribu kama vile sijui namchombeza. Yeye ndio akanifanulia, anasema bwana tukipata container bwana 1 2 3. Mimi bwana container ya futi 40 sawa nitawapa. Oh yeah. Oh yeah. Kweli. Kweli. Kweli, kweli, kweli. Asante sana, asante sana, asante sana. Ningeweka kwenye akaunti, kila mtu angekuwa anajua. Lakini huyu nitampa kwa sababu ninamwamini, mwenyekiti namwamini. Nitamwamini. Lakini niseme hivi, nataka nimalizie kwa kusema hivi.
Mmejitahidi sana kwa maandalizi. Nataka niseme nitasapoti 500,000. Kama kila mjumbe atagawa ngapi ngapi sielewi, lakini 500,000 nitaitoa. Baada ya kusema hayo, ni washukuruni sana na mkufunzi nakushukuru sana. Tunakutakia kila la heri katika kazi hii ya kulinda chama chetu cha Mapinduzi. Asante sana. Amen. Semina nimeifungua rasmi.